Vifaa okozi pale mtu anapokutana na dhoruba anapokuwa kwenye chombo cha maji. Na elimu pia imetolewa, lakini pia tumeweza kuzungumzia elimu nzima ya masuala ya ukatili, ambapo katika swala zima la ukatili ambao unaweza kutokea kwenye vyombo vya maji, kuna ukatili wa aina nyingi, lakini kuna ukatili dhidi ya watoto. Tunapozungumzia ukatili dhidi ya watoto, kuna watoto wengine ambao unakuta aidha wameibiwa kule walikotoka na wameingia kwenye vyombo vya maji, lakini hakuna mtu ambaye anahangaika kutaka kuhoji, wewe mtoto, kwa nini uko peke yako? Mzazi wako yuko wapi? Aidha mtoto yule katoroka, pengine labda kwa sababu ya kufanyiwa ukatili kule alipotoka, au ametoroka tu mwenyewe kwa ajili ya utukutu. Lakini ilipofikia jamii sasa hivi, mtu anaweza kumuona mtoto mdogo yuko kwenye kivuko, lakini hata asimuulize, mbona uko peke yako? Mzazi wako yuko wapi? Unafanya nini hapa? Kwa hiyo jukumu la uangalizi wa mtoto ameachiwa mzazi kama mzazi, jamii imejiondoa. Lakini mtoto ndani ya kivuko pia anaweza kukutana na ukatili mwingine, kwa sababu aina nyingi za ukatili zinafanyika. Je, akichukuliwa mtoto huyu akafungiwa labda ndani ya chumba akafanyiwa ukatili wa kingono, nani atakayejua? Kwa sababu mtoto huyu alikuwa peke yake, hakuwa na mlinzi. Kwa hiyo jukumu la ulinzi wa watoto ni jukumu la kila mtu. Lakini pia imetolewa elimu ya watu kuweza kujifunza kuogelea. Swala la kujifunza kuogelea ni swala la mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya hivyo. Lakini angalizo nimependa kulitoa hasa kwa kina mama ambao baadhi yao wamekuwa wakikutana na matukio ya kufanyiwa ukatili wa kingono ndani ya maji, hasa kipindi wanapokwenda kufundishwa kuogelea na wale vijana ambao wanajiita beach boys. Rai yangu ni kwamba mtu anapotaka kujifunza kuogelea aende kwenye taasisi husika ambapo mafunzo haya yanatolewa. Inawezekana kweli ni kuna gharama ya kulipia, lakini wakumbuke kwamba hakuna kitu cha bure. Kila kitu kina gharama. Hata wewe utakiona hapo umekipata cha bure, lakini gharama yake baadaye ni kubwa. Kwa mfano, unakwenda kufundishwa kuogelea bure, lakini unapobebwa ukafikishwa mpaka kule kwenye maji marefu, alafu mtu anakuambia kwamba anahitaji kujihusisha na wewe kimapenzi, uwezo wa kujiokoa huna. Mwisho wa siku mtu anatoa ridhaa yake kwa hofu ya kifo. Kwa hiyo anajikuta amefanyiwa ukatili wa kingono. Ni bora mtu adundulize, apate pesa, aende sehemu husika ambapo anajifunza, akajifunze, atajua kuogelea na ataweza kufanya vizuri.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Ndagile Makubi, ni mkuu wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza. Leo tumekuja hapa kwenye kivuko hiki kwa ajili ya kutoa elimu kwa watumiaji wa kivuko hiki, maana abiria wanaotumia kivuko, lakini wavuvi na watu wengine ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo ya majini, kwa maana ya ziwa, mito mikubwa na hata baharini. Elimu hii tuliyokuja kutoa ni ya kuwasaidia kuwa katika usalama majini, kwa maana ya kujiokoa na kujiokoa majini wanapotokea majanga kama ajali za majini. Mara nyingi tumeona watu wanapoteza maisha au mali zinaharibika kwa sababu ya kutokuwa na elimu hii. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, sisi kama chuo ambayo kazi yetu ni kutoa elimu na mafunzo, tumeona tuje tutoe elimu kwa hawa wananchi wanaovuka hapa na wavuvi na wengine, ili kuwasaidia kuwa na uelewa na mbinu za kuweza kujisaidia kujiokoa na kuokoa wengine majini wanapokuwa wanasafiri au wanafanya shughuli zao za kiuchumi kama uvuvi na kadhalika.
Ametufikisha, ametukutanisha wote mahali hapa. Pili ni shukuru uongozi mzima wa chuo cha Marine, Police Marine mkoa wa Mwanza. Kwa kweli kwa hii elimu mlioitoa kwa abiria wetu wanaotumia hichi kivuko ni elimu kubwa sana, lakini ningeomba zoezi hili liwe endelevu, kwamba ikiwezekana hata ndani ya mwezi lifanyike walau mara mbili au tatu, kwa sababu abiria tunaowavusha eneo letu ni abiria ambao akienda arudi siku hiyo, anaweza akakaa miaka 2 3 akarudi. Hivyo tukilifanya mara kwa mara litatuwezesha hata abiria wengi wa eneo yote mawili.